Ukiachana na uwepo wa Yanga Tabora, lakini kuna maneno yanazungumzwa kwamba kuna timu ambayo katika mchezo huo haihusiki kabisa na haipo katika mchezo huo, lakini imetoa fungu ambalo ndilo ambalo linataka kusababisha kwamba ya Yanga wafungwe. Maneno hayo yanazungumzwa vipi hapo Tabora?
Maneno yanazungumzwa na hilo lipo katika siasa za mpira wa Tanzania. Hasa eneo la TAKUKURU kuwa makini sana, kwa sababu nyakati hizi ndizo ambazo watu huwa wanavuna pesa kufidia magepo ambayo walikuwa wanayatumia kipindi hicho. Kwa mfano, sisi timu yetu haiwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na wala haiwezi kushuka. Kuna timu inakuja tunakwenda kucheza nayo inataka pointi ili iweze kwenda kuchukua ubingwa. Wakikutengea milioni 30 kwenye mchezo huo na fikiri utaziacha, unabidi uchukue ili uweze kulipa madeni ambayo ulikuwa una kopa kopa kipindi kile unahangaika kuipeleka timu Kagera, kupeleka timu Dodoma, kupeleka timu Ruangwa. Zinatamkwa kwamba zitatoka milioni 70, zitatoka milioni 60, zitatoka labda milioni 50, zitatoka milioni 100. Yanga anaweza kuwa anacheza na Tabora United, lakini behind Simba yuko Tabora United.
Karibu sana mtazamaji wa Like Media. Huu ni wakati mzuri wa kupiga stori na wadau wa michezo. Mtakuwa mnafahamu kuhusiana na swala ambalo linaendelea pale Tabora, mchezo ambao utaenda kuchezwa tarehe 2 ni kati ya Yanga ambao kwa wageni mbele ya Walina Asali kwa maana ya Tabora United. Kitu ambacho nataka kufahamu ni kuelekea katika mchezo huo, kuna wadau mbalimbali ambao wako Tabora ambao nataka tupige nao story, tuzungumze angalau tufahamu yanayoendelea huko. Na hapa namtafuta Abdulaziz Mrisho kutoka pale Tabora. Huyu ni mdau kabisa kwenye media, ni mwanahabari ambaye yuko kule, atuambie kinachoendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu Yanga walipeleka crew yao mapema kabisa na hatufahamu kinachoendelea huko, pengine watu wafahamu kinachofanyika huko kwa sasa. Abdulaziz Mrisho, mambo vipi?
Mambo safi sana bwana Lugano, habari za Dar es Salaam?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda sawa sawa. Vipi huko Tabora?
Tabora tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri. Hali ya hewa ni nzuri na maandalizi kuelekea mchezo wenyewe dhidi ya Young Africans yako vizuri.
Ndio.
Lakini hamasa si kubwa sana. Ninaamini utakuwa ni mchezo mzuri ambao watu wa Tabora wataweza kufurahia na Watanzania kwa ujumla.
Umesema hamasa sio nzuri sana.
Mwitikio unajua kwenye hizi mechi kubwa baina ya Tabora United dhidi ya Simba ama dhidi ya Young Africans, unaweza ukaona hamasa huwa ni kubwa sana, hasa tukiangalia mchezo ambao ulipita dhidi ya Simba. Mwitikio wa mashabiki ulikuwa ni mkubwa, mashabiki walitoka maeneo mbalimbali, na hata ukiangalia tu mji wenyewe ulikuwa vibrant, yani palikuwa pana heka heka nyingi ambazo zilikuwa zinaelekea mchezo wenyewe, lakini kuelekea mchezo dhidi ya Yanga naona kama vile Tabora imepoa, sijaona hamasa yoyote kwa upande wa wenyeji Tabora United kwenye kuhakikisha kwamba wanaweza wakawaita mashabiki vya kutosha uwanjani kuja kutazama mchezo wao. Yani ni hivyo kiujumla, unaweza ukasema pamepoa.
Kitu gani kimebadilika kutoka katika mechi ya Simba na hii, pengine ni nini?
Inawezekana kuna mambo mawili hadi matatu. Jambo la kwanza, inawezekana hali ambayo Tabora United wako nayo sasa hivi, kwa sababu ukiangalia katika tebo ya NBC Premier League unaona kabisa kwamba sio timu ambayo inaweza kushuka daraja na wala sio timu ambayo inaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo viongozi wanaweza wakawa wamerelax, wanaona kwamba mchezo dhidi ya Young Africans ni mchezo wa kawaida tu, hakuna sababu ya kuhype sana mchezo, kuwaita mashabiki kwa wingi waje uwanjani, kwa sababu hata tukifungwa sio mchezo ambao ni muhimu sana kwa viongozi ninavyofikiri vichwani mwao. Though nimeona mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Matiko Chacha alikuwa akifanya mazungumzo na wachezaji kuelekea mchezo huo. Ahadi mbalimbali zimetolewa ikiwa ni pamoja na kuahidi kuwapatia shilingi milioni 60 endapo wataweza kuvuna point 3 dhidi ya Young Africans. Lakini kwa ujumla ile hype ya mchezo sioni, na hata alipokuja msemaji wa Young Africans Ally Kamwe walikwenda wakampokea, lakini sijaona promotion ya mchezo kwa maana kuona kuna media tour zinafanywa, kuona kuna hali ya barabarani magari kupita yakitangaza, Zaidi tu ukienda maeneo ya stendi mpya na karibia na uwanja wa Hassan Mwinyi wenyewe ndio unaweza ukaona jezi za Young Africans, Simba zikiwa na Tabora United zikiwa zinauzwa, lakini ukilinganisha na namna ambavyo Tabora United ilikuwa na approach mchezo dhidi ya Simba, unaona walikuwa wako serious kwenye promotion, kwenye kila kitu. Sasa sijajua mambo mengine ni mambo ya uongozi ambayo nafikiri wao wana namna yao ambavyo wametengeneza approach kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans.
Kwa hiyo unaweza ukasema Tabora United kabla ya mchezo tayari atakuwa anaweza kawa ameshafungwa tayari.
Kwa tamaduni zetu za hizi timu za middle tables ambazo mara nyingi huwa zinakuwa haziwezi kuchukua ubingwa wala haziwezi kushuka, zipo katikati nyakati hizi. Ndio maana mara nyingi kama wakati tunatoa wito sana kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi, hasa eneo la TAKUKURU, kuwa makini sana, kwa sababu nyakati hizi ndizo ambazo watu huwa wanavuna pesa kufidia magepo ambayo walikuwa wanayatumia kipindi hicho. Kwa mfano, sisi timu yetu haiwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na wala haiwezi kushuka. Kuna timu inakuja tunakwenda kucheza nayo inataka pointi ili iweze kwenda kuchukua ubingwa. Wakikutengea milioni 30 kwenye mchezo huo na fikiri utaziacha, unabidi uchukue ili uweze kulipa madeni ambayo ulikuwa una kopa kopa kipindi kile unahangaika kuipeleka timu Kagera, kupeleka timu Dodoma, kupeleka timu Ruangwa. Kwa hiyo kuna mazingira namna hiyo ambayo mimi kwa uzoefu wangu naona, na ndio maana mara zote tunahimiza sana vyombo vya ulinzi na usalama viweze kufuatilia moja kwa moja kwenye hatua kama hizi ambazo tunakwenda hatua za mwisho mwisho, na kwenye vilabu ambavyo mara nyingi vinakuwa haviwezi kuchukua ubingwa na wala haviwezi kushuka daraja.
Kwa hiyo Mrisho, unaniambia kabisa kuna viashiria vya rushwa hapo kwenye mchezo dhidi ya Yanga na Tabora United, kutoka kwa upande wa Yanga, upande wa timu gani?
Hapana, si kana kwamba kuna viashiria vya rushwa. Mazingira yalivyo kuelekea mchezo huu hauoni hamasa kubwa, kwa sababu klabu ambayo ilipaswa kufanya hamasa hizo ni klabu mwenyeji ambayo ni Tabora United.
Ndio. Ndio.
Hawafanyi promotion, hawafanyi kitu chochote. Katika muktadha huo, huenda kwa sababu wao hawawezi kushuka ligi kuu wala hawawezi kucheza playoff na wala hawawezi kuchukua ubingwa, huenda wakawa wameridhika kwamba inatosha. Sasa katika muktadha kama huo, ndio maana nimesema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinapaswa kuwatch out, kuwa vimeweka mitego yao kuona, je, kuna nini kinaendelea. Mazingira hayo yanaweza akatoa mwanya kwa anayetaka ubingwa akaweka pesa, na yule ambaye hawezi kushuka wala kuchukua ubingwa akachukua pesa hizo, na mwisho wa siku pakawa na match fixing. Hivyo vitu vinatokea sana.
Lakini Mrisho, Aziz Mrisho, ukiangalia wakati Simba ikicheza na Tabora United, sikumbuki kama kuna kiasi kikubwa cha pesa ambacho kiliwekwa ambacho kinalingana na pesa ambayo imewekwa kwa sasa. Huoni kama kuna vitu havieleweki katika masuala haya? Pengine kuna jambo ambalo kama ambavyo unasema kwamba kuna rushwa au kuna kitu cha ziada kinafanyika. Milioni 60 sijai kusikia Tabora ameweka milioni 60 kwa ajili ya wachezaji. Kwa nini ni kwa upande wa Yanga? Kuna kitu gani katikati hapo?
Mimi nafikiri mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Matiko Chacha, yeye lengo lake ni zuri kabisa kwamba timu yetu ni lazima tuilinde, timu yetu ya mkoa wa Tabora, Tabora United, kwa sababu imechangia kwa kiwango kikubwa, kwanza kufanya regional branding, kuweza leo tunavyozungumza, unaweza kukuta katika mazungumzo yetu Lugano hapa Tabora tumeitaja zaidi hata mara 50. Hiyo ni branding ambayo ni mileage ambayo Tabora inapata, lakini pia kuwepo na timu kumesisimua shughuli mbalimbali za kiuchumi. Watu wanatoka maeneo mbalimbali, Mwanza, Shinyanga, Geita, Kagera, toka Dar es Salaam wanakuja Tabora. Maana yake wanatuletea uchumi sisi watu wa Tabora. Kwa hiyo yeye kama mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye ana dhamana ya mkoa huu, ana jukumu la kuhamasisha wachezaji wa timu yake na timu yetu kwa ujumla Tabora, kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana na kupata matokeo. No, kwa nini tuje tu tunaweka ahadi kwenye Simba na Yanga? Kwa nini tusiwe tunaweka ahadi kwenye Namungo, tusiwe tunaweka ahadi kwenye Pamba Jiji, tusiwe tunaweka ahadi kwenye vilabu kama Singida na kadhalika, ili walau tufanye vizuri huko, tumalize katika nafasi nne zile za juu.
Lakini tunakuja kuweka ahadi kwenye mechi dhidi ya Simba, kwenye mechi dhidi ya Yanga, ama ukiona timu inakwenda playoff ndo unaweka ahadi. Kwa hiyo mimi binafsi huwa sifurahishi na hivyo vitu lakini naweza kusema ndo mpira wetu, ndo siasa ilivyo kwenye mpira wetu. Hatuna namna, hatuna cha kusema.
Unaweza unakumbuka wakati Simba anacheza na Tabora United, mkuu wa mkoa aliweka kiasi gani cha pesa?
Sikumbuke vizuri, lakini mara zote mkuu wetu wa mkoa amekuwa akitoa ahadi kila tunapocheza na timu hizi kubwa. Mara nyingi unakuta anaweza akaweka milioni 40 ama milioni 50, na hata walipomfunga Young Africans kule Dar es Salaam walipata pesa zaidi ya milioni kama sio 50 ni kama ni 40, sikumbuki vizuri, lakini aliwapatia. Na nakumbuka palifanyika hafla fupi pamoja na karamu hapo Tabora Hoteli kuwakabidhi wachezaji zawadi ambazo amini ahadi ambayo alikuwa ameahidi. Kwa hiyo kwake mkuu wa mkoa na kwa wanatabora ni jambo zuri, kwa sababu ni jambo linalolenga kuhamasisha timu yetu ifanye vizuri. Lakini kwa nini tufanye kwa Simba na Yanga? Tunapaswa tufanye kwa ligi nzima. Tuweke utaratibu wa bonus. Kama ni wanatabora tumekubaliana kwamba kila mwenye duka, kila mwanatabora anayelima, anayefanya shughuli yote ya kiuchumi, basi achangie kwa kiwango fulani timu yetu, ili tuweke bonus, timu ifanye vizuri, iende imalize nafasi za juu zaidi. Lakini tusiwe tunalenga Simba na Yanga peke yake. Ukicheza na Yanga unaweka hela, ukicheza na Simba unaweka hela, na matokeo yake vilabu baadaye huwa vinaamua kama vile kukomoa. Unaweza wakamaliza ligi wakasajiliwa wachezaji watano hapa, wengine wakapelekwa Pamba kwa mkopo, wengine wakapelekwa sijui Namungo kwa mkopo, mkaanza upya kujenga timu kwa sababu tu mlikuwa mnawakamia wao.
Wakati ukizungumza hao, kuna baadhi ya wadau wanazungumza kwamba ukiachana na uwepo wa Yanga Tabora, lakini kuna maneno yanazungumzwa kwamba kuna timu ambayo katika mchezo huo haihusiki kabisa na haipo katika mchezo huo, lakini imetoa fungu ambalo ndilo ambalo linataka kusababisha kwamba ya Yanga wafungwe. Maneno hayo yanazungumzwa vipi hapo Tabora?
Maneno yanazungumzwa na hilo lipo katika siasa za mpira wa Tanzania. Mimi nafikiri nimekuwa kwenye mpira kwa muda mrefu, nimekuwa na Toto Africans ya Mwanza, nimezunguka nao muda mrefu nyakati hizo mpaka timu inashuka. Nafahamu mazingira ambavyo mpira wa Tanzania ulivyo. Kwa hiyo wakati huu ambayo vilabu hivi vikubwa viwili Simba na Yanga vinapambana kwenda kuchukua ubingwa, mara nyingi zinachezwa mechi, kila mechi ya mpinzani wake lazima itengenezewe mazingira. Yanga anaweza kuwa anacheza na Tabora United, lakini behind Simba yuko Tabora United, lakini Simba atakwenda kucheza na Pamba, behind Yanga yuko nyuma ya Pamba kutoa motisha. Kwa hiyo ndio maana unasikia hata hizi pesa zinatamkwa kwamba zitatoka milioni 70, zitatoka milioni 60, zitatoka labda milioni 50, zitatoka milioni 100. Mara zote unakuta ni mfumo wa namna hiyo, na ndio maana tunajisifu kwamba ligi yetu inafanya vizuri, ni sahihi, lakini haiwezi kuwa ligi ya Simba na Yanga tu. Siamini kwamba vilabu kama Singida, Tabora United haviwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Vinaweza, kama ambavyo zamani ubingwa ulikuwa ulitoka Dar es Salaam ukaenda Morogoro, Mseto Morogoro. Ubingwa ulitoka Dar es Salaam ukaenda Tanga, Coastal Union. Ubingwa ulitoka Dar es Salaam ukaenda Tukuyu Stars kule Banyambala, kule Mbeya, na hata Prisons walishawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sasa unaona kabisa kwamba mazingira ya rushwa, upangaji wa matokeo ni vitu ambavyo vimekuwa vinaamua sana nani awe bingwa, na wale wenye financial muscles, wenye uwezo wa kufanya robbing vizuri na hata wamefikia point wanazisaidia baadhi ya timu kupanda kutoka ligi daraja ya kwanza kwenda ligi kuu. Bwana utakuwa ligi kuu, lakini inakuwa ni kama tawi la timu fulani. Haya ndio mazingira ambayo yapo, na ndio maana unaona ubingwa kila siku ni wa hizo timu mbili tu za Dar es Salaam, aidha ni Simba au ni Yanga, na kwa bahati mbaya na ndio zinazoamua hata mwelekeo wa siasa za nchi. Kwa hiyo unaweza ukasema tu hivyo Lugano.
Kwa hiyo viashiria hapo vipo kwamba hata Simba nao wameweka mguu wao hapo Tabora.
Ukifuatilia, siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu sina ushahidi wa kuthibitisha, lakini ukifuatilia kwa ndani waweza jua kwamba kuna nini kinaendelea.
Kwa wewe kama mwanahabari kwa ujumla, Kuna kitu ambacho kinakupa element kabisa, kwa maana zile saini kabisa kwamba huo mchezo una mvutano wa pande zote mbili. Timu ya Yanga na Simba wote ambao wanataka ubingwa wana nguvu zao wapo Tabora. Kwa upande wa Simba wanataka Tabora ashinde ili wapate gepu nao la kwenda kupata ubingwa, na Yanga nao wanaweka mguu hapo. Kwa kama kuna mvutano hapo.
Mvutano lazima uwepo, Lugano, kwa sababu wewe wajiulize mwenyewe, Tabora United anacheza leo na Yanga, ameshacheza mechi ngapi? Na kwa nini hizo mechi zote hatujawahi kutoka hadharani tukasema kwamba tutatoa milioni 70? Yaani tumecheza na Mashujaa, tumecheza na Prisons, tumecheza na Dodoma Jiji, tumecheza na Namungo, tumecheza na KMC, tumecheza na Pamba. Kwa nini haijawahi kutokea kwamba hizo timu zote tumeweka ubaoni kwamba ukimfunga Namungo tunakupa milioni 70, ukimfunga Pamba tunakupa milioni 60, ukimfunga KMC tunakupa milioni 40? Kwa nini haikutokea hivyo? Inatokea kwa hawa wawili tu, Simba na Yanga.
Kwa hiyo kuna mzunguko wa pesa ambayo inaahidiwa na inawezekana inatoka kwenye upande mwingine.
Mzunguko wanafanya wao wenyewe hawa ambao mzunguko wanafanya wenyewe hawa ambao wanataka ubingwa.
Lakini vipi kwa Tabora United ambapo kuna taarifa ya kwamba hata wachezaji hawajalipwa pesa zao? Inawezekana huo mwanya ukatumika kwa timu mojawapo pia ikashawishi kwamba bwana, tunawapa kiasi fulani cha pesa hiki, hebu fanya mpango. Hii inawezekana pia.
Wachezaji wa Tabora United wamelipwa kwa mujibu wa management hii. Wachezaji wa Tabora United wamelipwa na nafikiri kila kitu kiko sawa. Mimi mara zote nimekuwa nikiwaona wakiwa mazoezini na sisi tukiwa tuna timu yetu ya vijana ya Keo Sports Center. Naona wanafanya mazoezi, timu iko vizuri, na nachoweza kukiona tu ni kwamba kwenye mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar niliona baadhi ya mashabiki wanamzomea kocha. Nafikiri mashabiki wa Tabora hawajaridhishwa sana na kuondolewa kwa kocha Anicet Makiadi katikati ya msimu. Hilo la kwanza, lakini la pili, unajua kabisa kwamba Tabora United ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wengi wanatoka Kongo. Kwa hiyo unapomuondoa kocha ambaye kimsingi alikuwa anawaunganisha, vyovyote vile lazima kutakuwa kuna changamoto. Ndio maana kama kwa mujibu wa swali lako ulivyouliza mwanzo, unaionaje mchezo huu? Unaona kabisa ni kwamba ni mchezo ambao Young Africans anaweza akawa na urahisi wa kushinda.
Kwa maana hiyo kocha Makiadi aliondolewa, si kwamba hakufanya vibaya kwenye klabu ya Tabora United, ila kuna janja janja. Lakini pia kuna maneno yanazungumzwa kwamba ni kwa sababu aliwakazia Yanga mchezo uliopita na ndo sababu akaondolewa ili katika mchezo huo sio kikwazo. Hayo pia yanazungumzwa hapo.
Si kweli hayo maneno, si kweli, kwa sababu kocha Anicet Makiadi tulimleta hapa na alifanya vizuri, kila mmoja aliona alifanya vizuri, takwimu zake ni nzuri kabisa. Changamoto iliyokuwepo ni mgongano baina ya CEO wa timu nafikiri na management. Walikuwa wanaamini kwamba kocha aliyeondoka Kimanzi, Francis Kimanzi, alikuwa amekwisha itengeneza timu, kwa hiyo Anicet Makiadi anatembelea nyota ya Kimanzi, ndio maana ikafika point wakawa wamemuondoa Anicet Makiadi na kumleta huyu kocha kutoka Zimbabwe. Lakini wanatabora hawajapenda hicho kitu, na ni lazima tuwaambie viongozi, sisi kama wadau wa michezo lazima tukae na makocha. Leo tunaamini management inakaa nao, makocha wanajua mapungufu yao, lakini kwenye taasisi yoyote ile issue sio kufukuza mfanyakazi, issue ni kumjengea uwezo, kwa sababu kuajiri ni gharama. Sasa kama utakuwa unafanya jukumu la kuwa unachukua kocha huyu anakuja hujakaa naye, anaanza kutengeneza timu, unafukuza, unaleta kocha mwingine, baadaye anaanza kuja madai, sasa huyu anawadai FIFA, huyu anawadai FIFA. Kwa hiyo mimi binafsi na niseme na wadau wengi wa mpira wa miguu hapa Tabora hatukupendezeshwa na maamuzi ambayo alifanya management ya Tabora United kuachana na kocha Anicet Makiadi. Huenda alikuwa labda hana sifa zile ambazo TFF walikuwa wanazitaka, lakini wangeweza kuleta kocha mwingine akawa na haki pale kama kocha mkuu, lakini kwenye shughuli za timu yupo kocha Anicet Makiadi na alikuwa amesharudi kusoma. Kwa hiyo hayo mengine yanayozungumzwa hayana ukweli zaidi, lakini naamini hili ndilo ambalo limeleta changamoto mpaka Anicet kuweza kuondolewa kwenye benchi la ufundi la Tabora United.
Abdulaziz Mrisho, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi. Angalau tumepata chochote ambacho kinaendelea kwa Tabora. Tutaendelea kukutafuta zaidi kwa chochote ambacho kinaweza kaa kinaendelea hapo, pia tuendelee kupata zaidi kutoka kwako.
Shukrani sana Lugano, asante sana na wasalimia Dar es Salaam.
Asante sana.
Naam, nilikuwa napiga story na Abdulaziz Mrisho kutoka pale Tabora. Huu ni mwanahabari ambaye katupenyezea angalau taarifa kwa uchache kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapo. Tutaendelea kumtafuta. Kumbuka mchezo ni tarehe 2, lakini leo ni tarehe 31. Tutaendelea kupiga naye story na atatuambia mengi sana yanayoendelea huko. Mimi naitwa Lugano Israel. Subscribe channel hii basi Like Media na uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia comment na kulike ni jambo zuri na la msingi sana. Chao.